Wapenzi watazamaji, maneno ambayo gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ambayo aliweza kuyatoa kwamba anafurahia kifo chake Raila Odinga yameweza kuleta tofauti za kisiasa kati ya eneo la Mlima Kenya na eneo la Luo Nyanza. Hii leo siku ya Jumatano tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2025, Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amepangiwa yeye na kikosi chake watasafiri kutoka Nairobi au kutoka Mlima kuelekea eneo la Nyanza, kaunti ya Siaya, kwenye kaburi yake Raila Odinga ili kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Ikumbukwe kwamba tangia Raila Odinga alipoweza kufariki, Rigathi Gachagua na wendani wake hawakufika kwenye hafla ya mazishi ya kitaifa upande wa Nyayo, hawakuenda nyumbani kwake Raila Odinga upande wa Nairobi kumfariji mjane Ida Odinga. Lakini sasa kutokana na kwamba hawakuenda pale, walikuwa wamepangiwa kuenda katika kaburi la Raila Odinga kuweza kutoa heshima za mwisho. Nyote mnaelewa kwamba ni tension ya kisiasa ndio iliweza kufanya Rigathi Gachagua hakuenda kwenye mazishi ya Raila Odinga. Aliweza kuambiwa kwamba kuna mipango ambayo ilikuwa imepangwa ili kuweza kumcharaza. Lakini sasa kipindi ambapo Rigathi Gachagua amepanga kuenda nyumbani kwake Raila Odinga, ameweza kuzuiliwa na viongozi wa chama cha ODM kwamba asikanyage katika kaburi la Raila Odinga, hawamtaki pale. Hii ni kutokana na matamshi ambayo yaliweza kutolewa na Mutahi Kahiga. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kutoka hapo kipindi ambapo wameweza kumzuia Rigathi Gachagua asiende pale tena, mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga anasema oh, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye yuko na chuki, hataki kumuomboleza Raila Odinga. Rigathi alikuwa amepanga kwenda Kisumu, yani kwenda Siaya. Tena wamemzuia, wamemwambia asikanyage pale. Tena Gladys Wanga anasema kwamba Rigathi Gachagua angeweka kando tofauti za kisiasa, aende atoe heshima zake za mwisho kwa Raila Odinga. Of course, yaweze ikawa kwamba kuna tofauti za kisiasa. Rigathi Gachagua alikuwa ameamua aende pale, na kuamua kwa Rigathi Gachagua kutoenda kwenye mazishi ya Raila Odinga ilikuwa ni heshima, kwa sababu angeenda pale vurugu iweze kutokea, mazishi yaharibike, ingesemekana kwamba Gachagua ndiye ametoka mlima ameenda kuharibu mazishi yake Raila Odinga. Amepanga kwenda pale kwenda kutoa heshima zake za mwisho upande wa Kang'o ka Jaramogi, amezuiliwa. Tena ODM wanasema kwamba Gachagua ni mnyama, angeweka kando tofauti za kisiasa aende amfariji Raila Odinga. Sasa wacha nikuulize, mara wanamkataza asiende, mara sometimes tena wanasema kwamba Gachagua amekataa kutoa risala za rambirambi kwake Raila Odinga. Sasa wako na msimamo gani?
Is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk, like Kahiga, cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends. Whether they are in our party Or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock. He has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who...
We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM.
Maneno ambayo yaliweza kutolewa na Mutahi Kahiga tunapaswa kuyakemea. Hakuna mtu mwenye anaweza akasherehekea kifo cha kiongozi wa Kenya. Raila alikuwa ni kiongozi wa Kenya. Whether you like it or not, Raila alikuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Atasalia kuwa kiongozi wetu wa taifa letu la Kenya kwa miaka ijayo kutokana na mchango ambao aliweza kuleta. Lakini hatupaswi kutumia kifo cha Raila Odinga kuweza kuleta tofauti za kisiasa katika taifa letu la Kenya. Hatupaswi. Matamshi ambayo mtu ambaye anaitwa Mutahi Kahiga aliweza kuyatoa yanapaswa kukemewa kabisa. Lakini sasa matamshi ambayo chama cha ODM wanatoa eti kwamba wamemzuia Rigathi Gachagua asiende Nyanza. Kila mtu yuko na uhuru wa kutembea katika taifa letu la Kenya. Nimekuwa nikiwasikia chama cha ODM wakisema kwamba waliungana na William Ruto ili kuweza kuunganisha taifa nzima la Kenya, ili kuweza kuleta taifa letu la Kenya pamoja. Sasa tutaletaje taifa letu la Kenya pamoja kipindi ambapo tunazuia Mkenya mwenzetu, kiongozi mwenzetu, kiongozi wa taifa letu la Kenya asiende Siaya? Tutaunganishaje taifa? Tumekuwa tukisema kwamba ODM waliungana na serikali ili kuweza kumaliza ukabila. Huu sio ukabila ambao unaendelezwa kipindi ambapo unazuia Rigathi Gachagua asiende Siaya. Mimi ningekaa Gachagua ningeenda tuone ni kipi ambacho kitatendeka. Wanasema kwamba Gachagua hataki kumuomboleza Rigathi Gachagua hataki kumuomboleza Raila Odinga. Amepanga sasa kuenda. Tena wanamwambia sikanyage pale. Sasa wako na msimamo gani? Lakini Mutahi Kahiga maneno ambayo yaliweza kuyaleta yamezua kitu ambacho kinaitwa tension ya kisiasa. Hawezi ukasherehekea hata kipindi ambapo adui yako amefariki. Hapana. Lakini vile vile matamshi ya Mutahi Kahiga hayapaswi kuchukuliwa kuwa ni jamii ya Mlima Kenya imesema. Yale yalikuwa ni matamshi yake yeye mwenyewe. Oh yes. Script ya Rais William Ruto kutenganisha Mlima Kenya na Nyanza inaendelea kushika kasi, na penye William Ruto yuko anafurahia. Kwa nini? Vita vya maneno vimeanza kati ya Mlima na Nyanza. And that is how William Ruto wants to confuse Kenyans so that he can get the second term. We know. We know William Ruto. We know William Ruto very well. Anataka endapo Rigathi Gachagua atasimama kiti, watu wa Nyanza waseme afadhali William Ruto kuliko Rigathi Gachagua, au afadhali William Ruto kuliko watu ambao wanasherehekea kifo. Ninajua hiyo script ya William Ruto. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Sasa Gachagua ameweza kuzuiliwa kwa lipi, na sio Gachagua aliweza kuzungumza hayo maneno. Sio Gachagua aliweza kuzungumza kwamba anafurahia kifo cha Rigathi Gachagua, yani kifo. Sio Gachagua aliweza kuzungumza kuniradhi.
Sio Gachagua aliweza kuzungumza kwamba anafurahia kifo cha Raila Odinga. Ni Mutahi Kahiga